They can. Obviously, after our last match, we were able to have a training session yesterday. Unlike our previous match where match day -1, there was no training facility, so we were able to at least get a training session and look forward to this afternoon preparation. So preparation is always ongoing. It's not just a day or two before a certain match. Our preparation has been going on for a number of weeks now, starting with when we returned in our off-season. So the preparations, I believe, are on track, positive. We're looking forward to the match tomorrow. We're playing against a good opposition. We know that they're not an easy team to overcome on their home ground, so it'll be challenging for us. However, we know we have challenges every week, and we need to find ways to overcome these challenging fixtures. And it's important for us to continue to get back-to-back wins after our first win. But it won't be easy. We'll have to apply ourselves 100%, execute our game plan, and make sure that everybody's commitment towards the game is of the highest level. I do believe, I think not only players, but even myself and coaching staff, it was an experience playing away to Pamba. It was one of our most difficult fixtures of last season. So we have learned a lot, and we know now what to expect a lot better, as well as a lot of the players that had their first match there. So there's no doubt in my mind that it will once again be a difficult team to overcome. But as I said, if we want to be challenging and we want to continue winning matches and putting ourselves into a position at the top end of the table and having a good start to the season, we have to find solutions to the challenges that will lay ahead. But to answer your question directly, it is an advantage. We now know that we expect a field that won't be very conducive in terms of the quality of the pitch, and obviously the opposition that will be doing everything in their power to overcome us. And obviously we have Kelvin Nashon, who can give us some good inside information on the opposition, hopefully.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
My name is Kerim Bagechwa. Coach, are you happy with the way that your team is playing?
Yes, I am. It's a progression. Obviously, I've stated it a number of times in the last couple of weeks that we will just continue to keep getting better and better as the season commences. We had a difficult pre-season in terms of preparation, the ability to train the squad. We've brought in a number of new players, and limited training opportunities hasn't allowed us to be fully where I would like us to be. But we definitely will get stronger as the games commence, both from a physical point of view as well as a tactical point of view. So yes, I am.
Swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu kama alipo. Karibu.
Coach, yesterday I saw your exercise there in Kaitaba without Libasse Gueye. There is any problem with Libasse Gueye?
No, there's no problem. The issue is he's got an ankle that he picked up in Kigali, but it's not one that cannot prevent him from playing matches. So it's just about continued treatment on the ankle just to make sure that he remains available for matches. So he did not train, but he will be available for the matches.
Yeah. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, tumewasili tukiwa wazima wa afya jijini Mwanza. Hilo ni jambo la kwanza, lakini cha pili, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani. Yeah.
Sawa, nikaribishe maswali matatu kwa mchezaji.
Asante kaka. Msimu uliopita ulikuwa na Pamba na kulikuwa kuna pressure nyingi sana. Ulipokutana na Simba au kupewa nafasi, na ulisikika siku moja ukizungumza kwamba ulikuwa fiti, lakini ulishangaa kwa nini ukucheza dhidi ya Simba, na watu walipata tafsiri kwamba ulikuwa uchezi kwa sababu ulikuwa na mapenzi na Simba na umesajiliwa na Simba, na hatimaye ilitimia, umesajiliwa kweli na uko Simba. Sasa unaenda kukutana na timu yako ya zamani ya Pamba, hiyo ina maana gani katika mchezo wa kesho?
Ya kimsingi na nikuombe radhi kwa sababu sitopenda kuongelea mambo yaliyopita, sababu.
Tupo hapa kuongelea mchezo unaofuata.
Twende kwenye mchezo wa kesho.
Ya kimsingi Pamba ni timu yangu ilikuwa ya zamani, naweza nikasema na waheshimu kwa nafasi yao, lakini kwa maandalizi tulionayo sisi kama Simba Sports Club naamini tuna kila sababu na kila sifa ya kushinda mchezo wa kesho. Regardless wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Hivyo.
Tafadhali unapopata nafasi ya kuuliza, tafadhali uliza kuelekea mchezo wa kesho ambayo yamepita tayari, ya kushapita. Huu ni msimu 2026 2027, na swali lolote linaelekezwa kwa mchezaji, kiongozi, ni swali ambalo inabidi lielekee kwenye michezo ambayo inafuata. Swali la tatu na la mwisho kama lipo.
Kevi, kwenye mchezo wa kesho, hasa kwa aina ya uwanja na aina hii ya viwanja, pengine kujitoa kwa zaidi ya 100% kunaweza kuwa kuna faida zaidi hata kuliko mbinu, namaanisha kuvuja sana jasho. Kwenu ninyi kama wachezaji, especially wewe ambaye unafahamu uwanja na nature ya timu mnaenda kukutana nayo, kama alivyogusia kocha, unahisi kunaweza kuwa kuna faida ya kuongezea kitu kwa wachezaji wenzako, lakini pia maandalizi katika hilo yako vipi?
Ya naweza nikasema issue ya kujitolea sio tu kwenye uwanja mbovu. Yaani siku zote talent huwa haitoshi. Kwamba tunajua tunaenda kucheza mechi tukiwa ugenini, tunacheza na watu ambao watu wanaweza kupambana, wanabisha, lakini kwa upande wetu tuna squad ambayo unaona kabisa quality player ni wengi, alafu tunajua ni mechi ya aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu tumeshajua, tuna mbinu zetu, kwa sababu nikiendelea kuongea hapa tunaonekana nitatoa siri za kambi, lakini kimsingi tunawajua Pamba na tunajua tunaenda kucheza nao vipi. Yeah.
Nikushukuru sana Kevin na nikutakie.